Sana kwa wenzangu wenye wameongea, kabla niongee, nataka niwajulishe jambo. Number one, Ndindi Nyoro, your life is in danger. Imethibitishwa na hawa vijana wametoka hapa na maongezi yao, wanaongea ati wataambia naibu wa rais apotee na wewe. Saa hii, in case anything happens to Ndindi Nyoro, we'll hold them responsible together with their old man. And let me tell you something. Wanasema ati Riggy G ni mzee. Ni mzee, hatukatai, lakini wajinga pia wanazeeka. Ndindi Nyoro kama ni kijana, ni kijana ako na hekima. Wisdom is worth old age. You can't come and convince us because somebody is old is wise. Even fools grow old. Na kitu chochote kikitendekea Ndindi Nyoro, nawaambia, nawahakikishia, mtajionea. Chama cha UDA kikishasambaratisha, hamwezi kuja hapa kujitetea na ujinga. Na hii ndo onyo nawapatia, msiwahi jaribu kutisha Ndindi Nyoro. Ni mbunge alichaguliwa mwaka uliopita, alifanya first term yake na Uhuru. Chenye amefanya within a period of 6 years is more than what Riggy G did more than 30 years. This man is more productive than Riggy G, who is Rigathi Gachagua, a confused old man who can't do anything. Shenzi wewe, we won't withdraw our statement, and I'm warning you, in case anything happens to Ndindi Nyoro, Riggy G will hold you responsible because your goons has confirmed it right here and we know their faces. Number two, nimewasikia wakitusi Nuru Okanga. Nikiangalia watu wenye wanatusi Nuru Okanga ni watu hawana mwelekeo, wameenda nyuma huko wakavuta bangi, wanakuja hapa kusema ati Nuru Okanga ni nani? Nuru Okanga is a very wise man and wisdom does not come with education or age. Eh? Watu wanaambia Nuru Okanga awaonyeshe shule. Muda alikuwa anaenda kufanya KCPE aliwaonyesha. Nini Nuru Okanga is not a con man. Nuru Okanga ni kijana amehakikisha anataka awe na future nzuri, ndo maana aliamua kurudi shule. Na chenye hawajui, wazee hawaendi shule kama watoto wadogo. Nuru Okanga is a senior student, is an old student. All he needs ni kuregister shule, muda wake ukifika kufanya mtihani ndo aende afanye. Wanakuja hapa na bangi wamevuta ati Nuru Okanga awaonyeshe, kwani wanaweza kumlipia karo? Sisi wanabunge la Jacaranda, Nuru Okanga is our own son. Si mtu ombaomba, ni mtu wa kutetea haki. Is one of our great freedom fighters and we've seen his efforts bear fruit more than the efforts of these bangi boys. Onyo, hii ndo kuja kwao ya mwisho. Wakirudi hapa tutamenyana. Wanasema watamenyana na Nuru Okanga mundu kumundu. We won't allow that. Come with your goons, we are not goons. And let me confirm to you today, Bunge la Mwananchi la Jacaranda is full of professionals, is full of wise people who only fight for their own rights. These are not goons, these are professionals. Ati mnakuja kutuambia ati hatuna, nyinyi mko na kazi. From your dressing code shows us what you do. Mnakuja hapa kutuambia nini ujinga? Bunge la Mwananchi la Jacaranda is full of professionals. All they need is jobs. Mjengo, kwani hii mijengo mnatetea? Tutajenga hii kila siku itakuwa kujenga. Tutajenga leo, tujenge kesho, mwaka ujao, mwaka ujao, hiyo miaka yote tukuwe ni kazi ya kujenga. Mkijaribu kufanyia na Nuru Okanga chochote, mtajua mjui. Only well wishers who sees the bright future in Nuru Okanga supports him. Nuru Okanga is not a beggar. Mnakuja hapa na vitisho, mnasema ati Ruto amefanya kazi. Ruto amefanya nini ya kumention? What can you say that Ruto has done this within that duration? False promises, fake, completely fake. A confused president. Tutadeal na wewe pia mundu kumundu. Nyumba yako ishaharibika, tumeona Boni Khalwale ndio hii imeanza kupiga Ndindi Nyoro. Tutawapiga vivyo hivyo. Asante sana.